Sikumbuki. Lakini ninachokifanya mimi, acha ni freestyle tu dakika. Tuko sawa na hilo? Tuko sawa na hilo? Sikia. Tuko ndani ya DJ. Nimesema sikumbuki. So naomba niwe radhi. Tuko ndani ya klabu, tumekuja kujivinjari. Kuna watu wamekuja na baiskeli na wengine wamekuja ndani ya gari. Naamini kwamba kuna watu ambao ni wakali. Habari ni kwamba mnaruhusiwa kutumia tindikali. Ni habari ya kwamba tuko na Echo, msanii mkubwa, na tuko hapa na hii studio unajua inaitwa Kubwa. Na habari ni kwamba nyote hapa ni maswahiba. Nawapenda sana mamama na mababa. Piga makofi.
Oh, niache njipoze, niache njipoze, niache njipoze na vichupa vya bia. Niache njipoze, niache njipoze. Hii ngoma inaitwa Niombee. Niombee ituombee sote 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 wenye ambao tuko kwenye mihangaiko. Najua kila mmoja akiwa kwenye mhangaiko waga anahitaji maombi ya mzazi wake, si ndio? Kila mmoja akiwa katika mihangaiko yake waga siku zote anahitaji maombi ya mzazi wake. Mimi hapa niliandika hii ngoma kipindi nikiwa na mawazo mengi sana. Nikakumbuka mamangu, kuna wakati kabla sijafika Kubwa Studio, kuna nyimbo nilikuwa napendaga sana kuimba. Hata nimuite mama, huenda labda nakumbuka hiyo nyimbo. Mamangu huyo hapa, mama Echo. Nakumbuka tulipokuwa kijijini, kabla sijachukuliwa na uongozi wa Kubwa Studio, kuna nyimbo nilikuwa napendaga sana kuimba. Mamangu, nakumbuka hiyo nyimbo? Naomba uniimbie.
Kuna mziki mimi nasonga, najua siku iko nitatoboa. Kuna mziki mimi nasonga, nitatoboa. Bado na changa, najua siku iko nitatoboa. Bado nagangamana, bado nachanga, najua siku iko nitatoboa. Nilimwambia mwanangu utatoboa, na sasa ameshatoboa.
Muziki minasonga, najua ipo siku nitatoboa. Kwenye muziki minasonga, najua ipo siku nitatoboa. Bado nagangamana, bado najichanga, najua ipo siku nitatoboa. Wakati huo nachochea maharage yake, kwa sababu alikuwa anauza chapati na maharage, ndio ilikuwa ndio biashara yake. So wakati nachochea maharage ili mamangu aweze kulala, kunamsaidia, naimba hiyo nyimbo. Huo wakati alikuwa ananiambia usijali, kuna siku tu utatoka. So hiyo time nilikuwa na stress nyingi, mpaka nikakumbuka nikasema bora ningeimba nyimbo nikamwambia mamangu aniombee, kwa sababu niko sijafika, lakini na imani kuwa akizidi kwa maombi yake nitafika pote nilipo. Nyimbo hii inaitwa Niombee. Sana ni muamini Mungu. Mungu Baba anaona bidii yangu, nimuombe akamilishe ndoto zangu na wale adui zangu.
Makofi kwa Daudi Abusa, makofi kwa CEO, makofi kwa CEO, makofi
Ila niombee,
MC wa Kiswahili. Asante.
ndio hivyo nayaona mama, ulisema kuwa yaone ndo haya nayaona. Niombee, niombee, niliko napambana mama, niombee heri na mema, Mungu ajaze na mema. Mama, dunia chungu mama, na binadamu tuko kimafungu ya walimwengu mama, yapo matamu ila mengi machungu. Mama subira, uvuta heri, muda mwingine wanachoka ila nasimama na jaza heri. Ukuya kasi mama, maisha moto wa karatasi mama, pigo la punda na farasi mama, wapati simba wala nyasi mama. Lisema nisubiri zamu yangu, leo kesho ni siku yangu, nisali sana ni muamini Mungu. Mungu Baba anaona bidii yangu, nimuombe akamilishe shukrani sana, shukrani sana kaka. Mbali na wale adui zangu, ila niombee, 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 ndio hivyo nayaona Niombe, niombe, niliko napambana mama, niombe heri na mema, Mungu ajaze na neema. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Hii nyimbo inaitwa Niombee, inapatikana kwenye albamu yangu.
Na mimi kwa hivi leo nakubariki mwanangu. Popote utakapoingia Mwenyezi Mungu atakuangalia. Nimeteseka na wewe lakini nashukuru kwa hapa ulipofikia mwanangu. Asanteni.
Shukrani, shukrani.
Nakuombea.